Habari za wakati huu, karibu tena katika kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili jioni, marudio siku ya Jumatano saa 4:30 asubuhi. Jina langu ni Dafroza Prosper, karibu sana.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Leo hii tutakuwa tukizungumzia kimeo, tupate kufahamu kimeo ni nini, aina za kimeo, lakini pia kazi za kimeo. Ninaye hapa daktari bingwa wa masikio, pua na koo, Dr. Godlove Peter Mfuko kutoka hospitali ya Mloganzila ambayo iko Kibamba jijini Dar es Salaam. Tunafundisha mambo mengi yanayohusiana na kimeo. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo inayohusiana na kimeo.
Kimeo kwa kitaalamu kinaitwa uvula. Kimeo kinaitwa uvula. Ni sehemu ya koo, yeah, ambayo iko kinaning'inia nyuma ya koo. Ukiashama unaona kuna kitu kinaning'inia kama kinyama kinaning'inia, lakini yenyewe uvula ni part ya sehemu ya koo, kwa kitaalamu inaitwa oropharynx, ambayo hiyo sehemu ya koo inaitwa soft palate. Sawa. Na ni kitu ambacho kina tezi, glands ambazo kazi yake ni kutoa mate mepesi, yeah? Unajua mate, kuna mate mazito na mate mepesi, yeah? Kwa hiyo ina kazi ya kutoa hiyo mate mepesi, thin saliva tunaita, ambayo kazi yake ni kulainisha koo liwe muda wote laini, lisiwe kavu, koo halitakiwi kuwa kavu. Hiyo ni kazi kubwa sana ya kimeo. Lakini pia ina kazi ya ina misuli kidogo, sawa? Misuli ya kwenye kimeo, ukiwa unameza chakula, ulimi unakisukuma kile chakula nyuma, sawa, ili kiweze kwenda kwenye koo la, I mean kwenye esophagus, kwenye njia ya chakula ile ambacho utumbo ambao unachukua chakula unakipeleka kwenye tumbo. Lakini at the same time wakati unameza, kile kitendo cha kumeza, kimeo huwa kinarudi juu, kinaziba njia ya pua ili chakula kisiende puani. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo ya kimeo, kama ukiwa na shida unaweza hiyo uwezo wa kuzuia chakula wakati unakimeza, unajua kinamezwa kwa nguvu, kwa kinavyokandamizwa kwenye koo kwa nyuma kinaweza kwenda puani. Unasema nimepaliwa na chakula kimeenda puani. Kwa hiyo kimeo kinasaidia usipaliwe. Sawa. Hiyo ni kazi nyingine ya kimeo. Lakini kimeo pia kina kazi ya aina fulani ya sauti, vibrations. Sawa. Kuna aina fulani ya sauti, kwa mfano ra, ukiona neno ra, ile vibration inasababishwa na kimeo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ni kiungo muhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Kuna watu ambao hupendelea kukata kimeo wakiamini kuna sababu tofauti tofauti ambazo zinasababisha mtu kupata maradhi aina tofauti tofauti endapo kutakuwepo na kimeo katika kinywa chake. Sasa hebu daktari atuambie ni yapi madhara atayapata mtu endapo atakata kimeo.
Kwenye ukanda huu wa Sub-Saharan Africa, huku kusini kwa jangwa la Sahara, mara nyingi watu wanakatwa vimeo kwa sababu ya kuamini kwamba dalili fulani za kwenye koo zinasababishwa na kimeo kirefu. Kuna baadhi ya maeneo, kwa mfano nchi kama Niger, huwaga wanakata kabisa, kama vile unavyofanyiwa circumcision, wanakata kabisa kimeo. Yaani kuna umri fulani ukifika unakatwa kimeo. Na mara nyingi dalili ambazo zinawapelekea kwenye tafiti, kuna utafiti ulio kufanyika Hospitali ya Taifa Muhimbili mwaka 2012, walijaribu kuangalia tunaita mortality na morbidity, yani vifo na madhara ya ugonjwa ambao inaweza kusababishwa na kukatwa vimeo kienyeji. Unanielewa vizuri. Na walipata findings kubwa ambazo zilikuwa published na zilionyesha kwamba hichi kitu ni cha hatari. Kwa hiyo mara nyingi unakuta dalili ambazo zinawapelekea watu mpaka kuwakata vimeo mara nyingi ni watoto. Yaani age group ambayo inakuwa affected sana na ukataji wa vimeo ni kuanzia ni chini ya miaka 5. Sawa. Na mara nyingi wanakuwa dalili ambazo zinawapelekea watu kufikiria kwamba wakate kimeo kienyeji ni kukohoa sana. Mtoto anaweza kuwa na tatizo la kukohoa sana. Mtoto alikuwa anakohoa sana, anapelekwa kwa mkata kimeo. Au anashindwa kumeza. Kuna watoto wanakuwa labda hawawezi kumeza vizuri, wana matatizo ya kumeza, wanaweza pia wakafikiria kwamba labda kimeo ndio kinasababisha wanawakata kimeo. Wengine wanakuwa na labda shida za maumivu kwenye koo. Mtoto anasema bana anashindwa kumeza labda kwa sababu ya maumivu, wanaweza pia kufikiria kuwakata vimeo. Lakini mara nyingi ni wale ambao wanakuwa na dalili za kukohoa sana.
Sawa, ndo wanapelekea kukata vimeo. Kwa hiyo hizo ndo dalili kwenye tafiti. Na kwa mfano kwenye huo utafiti waliona kwamba ile prevalence ni ile ukubwa wa tatizo ni kama 3.6%. Yaani katika cases ambazo zilienda idara ya magonjwa ya dharura, emergency department, sawa, wagonjwa walichukua idadi fulani ya wagonjwa wakakuta 3.6% ni cases ambazo zilikuwa na uhusiano wa karibu kabisa na kukatwa vimeo kienyeji. Na wagonjwa ambao walikwenda pale emergency department wengi walifika na matatizo ya pneumonia, wengine walikuwa na shida za pneumonia, wengine walikuwa na matatizo ya upungufu wa damu tunaita anemia, na wengine walikuwa na infections. Infections kwa maana ya uambukizo pale kwenye sehemu iliyokatwa, sawa. Wengine wanakuja na kovu, yeah. Mimi nakumbuka wakati na practice, aliwahi kuja mgonjwa emergency department, ameletwa mtoto wa miezi 7, alikuwa amekatwa kimeo, alikuwa na bleed sana. Na mojawapo ya vitu vinaweza vikumpelekea kifo ni either infection au kutoka damu sana, kwa sababu anaweza aka bleed to death. Kuna history kabisa, ukisoma kwenye historia, kuna mtu aliwahi kukatwa kimeo akableed mpaka akafa. Na kitu kingine ambacho ni cha kusikitisha sana ni kwamba kwenye hizo traditional uvulectomy hawatumii utaalamu wa kusterilize. Unajua sisi tunapofanya operation hospitali kuna procedure ya kufanya vile vifaa visio inaweza kuleta uambukizo, yeah. Vinapelekwa kwenye process fulani tunaita sterilization process. Kwa mfano labda nimetoka kufanyia wewe operation, vile vifaa kuna utaratibu wa kuvifanya mpaka vije kuweza kutumika kwa mtu mwingine. Kwa kule inakuwa hiyo process haifuatwi. Kwa hiyo kuna hatari pia ya cross infection, labda mgonjwa alikuwa na tatizo fulani linaweza kumwambukiza mtu mwingine. Utafiti uliofanyika ulionyesha ile prevalence ni kama 3.6%, asilimia 3.6 ya cases ambazo wagonjwa wanakuja emergency wanakuwa na matatizo. Wanakuja na matatizo mbalimbali, lakini ukichukua historia unakuta wamekatwa kimeo. Sawa. Kwa hiyo sio kubwa sana, lakini ni significant. Unajua 3.6% ni significant, ni idadi kubwa. Lakini globally ni tuseme ina range kuanzia 1% mpaka 3% ya cases ambazo tunakutana nazo. Lakini sasa kuna procedure kama huko nyuma kwenye vipindi vya nyuma niliwahi kuongelea ugonjwa unaitwa obstructive sleep apnea, masuala ya kukoroma kama unakumbuka niliwahi kuongelea huko nyuma, na nikasema mojawapo ya njia ya kutibu kukoroma ni kufanya operesheni. Operesheni maarufu inaitwa uvulopalatopharyngoplasty, ambayo ni neno la kitaalamu, lakini maana yake ni kwamba unaweza kutibu kukoroma kwa kukata sehemu fulani ya koo na kimeo pia. Unaweza ukakikata kidogo au ukakikata chote kikatibu kukoroma, lakini sio operation maarufu sana. Sio operation maarufu kwa sababu hiyo operation yenyewe pia inaweza kusababisha mtu akakoroma. Yaani anaweza akapata relief, unamfanyia operation ya hiyo uvulopalatopharyngoplasty, sawa? Alafu baada ya muda, unajua unapokuwa umekata mwili wa binadamu unakuwa na kovu. Lile kovu baadaye linaweza likaja likaziba tena. Kwa hiyo haitoi, ni controversial surgery, ni operation ambayo sio maarufu sana, na inaweza pia kusababisha mtu akakoroma baadaye. Unanielewa vizuri, yeah. Kwa ndio hivyo. Kwa labda niongelee magonjwa ambayo yanaweza kupata kimeo. Sawa. Kwa hiyo kwanza, labda kabla sijaenda kwenye magonjwa, kuna variations. Unajua kwenye maumbile tu ya kawaida kimeo kinavyoonekana ukiashama unakuta ni kama kitu kinaning'inia, si ndio? Lakini kuna baadhi ya watu wanazaliwa na vimeo kama viko viwili, tunaita bifid uvula. Yaani vimeo unaviona kama vile ni vidole viwili, sawa. Na mara nyingi studies zinaonyesha wale watoto ambao wanazaliwa, unafahamu kuna watoto wana mdomo sungura, cleft lip, lakini ile mdomo sungura unaweza ukaenda mpaka kwenye sehemu ya juu inaitwa palate. Hii ukuta wa juu wa mdomo. Kuna ukuta mgumu. Kwa hiyo inaweza ikakatika, mtoto anaweza akazaliwa mwenye cleft, problem ya cleft, huo mdomo sungura unaweza ukawa umekatika mpaka kule ndani kwenye sehemu ngumu ile ya juu ya mdomo, na inaweza ikafika mpaka sehemu ya nyuma ya kimeo, yeah. Kwa sometimes unaweza kukuta kuna watu wanakuwa na vimeo hivyo tunaita bifid uvula, yeah. Na Labda magonjwa ambayo yanaathiri kimeo mara nyingi ni infections, maambukizi, magonjwa ya uambukizi wa njia ya juu tunaita upper respiratory tract infections. Kwa mara nyingi upper respiratory tract infections zinaathiri kimeo. Unaweza ukakuta kimekuwa chekundu, sawa? Mtu akiwa kuna ugonjwa unaitwa pharyngitis, mara nyingi unakuwa ni unasababishwa na virusi. Unaweza ukakuta kile kimeo kinakuwa labda chekundu, na sometimes kinaweza kuvimba, kinaweza kuvimba sometimes. Kwa infections mara nyingi ndio tunakutana nazo kwamba zinaathiri, na mara nyingi kukuta uvula peke yake ndio imepata tatizo la infection bila sehemu nyingine ya koo, pharynx, ni mara chache. Mara nyingi unakuta infection ya uvula imehusisha na maeneo mengine ya koo. Nafikiri tunaelewana vizuri, yeah. Lakini pia kuna matatizo ya mauvimbe. Sawa? Kuna matatizo ya mauvimbe. Mauvimbe kwa maana ya mauvimbe ya saratani hayaathiri sana uvula. Nilisema uvula kimeo ni sehemu ya koo inaitwa oropharynx, soft palate. Inaweza kupata magonjwa ya mauvimbe kwa maana ya mauvimbe ambayo ni saratani au mauvimbe ambayo sio saratani, yeah. Lakini ni mara chache sana kukuta saratani ya kimeo, ni very rare kukuta. Mara nyingi ambazo tunakutana nazo ni zile infection, lakini pia kuna magonjwa ya mzio, allergy. Sawa, eh? Allergy, watu wenye allergy vimeo vyao vinaweza vikapata shida kwa sababu ni ngozi ya ndani, mucous membrane tunaita. Kwa unaweza ukakuta mtu ana allergy, ukimfanyia kipimo unakuta kile kimeo kimevimba sana. Sawa. Sometimes mgonjwa anaweza kwa mfano labda mgonjwa amekuja hospitali ana tatizo la kukoroma labda, sawa, lazima umwangalie kwenye kimeo chake, muangalie mdomoni kule nyuma kwenye koo, kwenye kimeo, unaweza ukakuta kimevimba, kimekuwa chekundu. Inawezekana chenyewe kinasababisha akorome, lakini pia inawezekana kuna tatizo lingine tena. Nitakupa mfano. Kwa mfano mgonjwa anaweza akaja ana labda shida ya kupumua, apumui vizuri, hewa haiendi vizuri, Kimeo kiko juu, hakiwezi kuziba hewa isipite kama mpaka mtu akashindwa kupumua kabisa, naelewa. Kwa hiyo ni vizuri kufanya vipimo kuona kuna tatizo gani. Anaweza kaa na kimeo kimevimba au kimekuwa chekundu kwa sababu ya infection au allergy, mzio kwa maana hiyo, lakini pia akawa na tatizo tunaita epiglottitis. Epiglottitis ni unajua kwenye koo kuna vitu viwili, kuna kimeo na kuna kitu kinaitwa kidakatonge ambacho kinakufanya wewe ukiwa unameza chakula, chakula kisiende kwenye njia ya hewa. Ndio maana kwa mfano kama ukiwa unakula huku unaongea, unaweza ukashangaa unapaliwa, chakula kimepenya, labda unakula ubwabwa unakuta kimepenya kimeenda. Hiyo epiglottis ni sehemu ya koo ambayo kazi yake ni kuziba njia ya hewa wakati unameza. Njia ya chakula iko nyuma. Kwa hiyo kile chakula kinavyokandamizwa kwenda nyuma, koo la hewa liko mbele. Kwa hiyo ile epiglottis, hicho kidakatonge kinakuja kinaziba ili kile chakula kisiingie kwenye njia ya hewa. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiona kuna tatizo kwenye kimeo ni vizuri na especially kama mgonjwa ana tatizo la kupumua, ni vizuri kuangalia hicho kidakatonge. Kwa sababu kama kidakatonge kikipata shida, kikipata infection, inaweza kusababisha kifo. Inaweza kumfanya akapata kitu tunaita upper airway obstruction, akashindwa kabisa, hewa haiwezi kupita na ikaleta matatizo makubwa. Sawa. Kuna ugonjwa mwingine unao unapata kimeo. Nimetaja infection kwa maana uambukizo, nimesema kunaweza kuwa mauvimbe, mauvimbe sio mengi, nimetaja mzio, lakini kuna ugonjwa unaitwa velopharyngeal insufficiency. Yaani nimekuambia kwamba mojawapo ya kazi ya kimeo ni kuzuia chakula kisiende kwenye pua ukiwa una meza au unakunywa maji yasi. Lakini kuna watu wanapata tatizo hilo. Kuna watu kabisa hospitali wanakuja kwa sababu ya tatizo kwamba wakila chakula wakati wanameza, chakula kingine kinakuja puani. Sawa. Hii hali ya chakula kuja puani inaweza ikakutokea hata kama ume regurgitate. Unajua unaweza chakula kikatoka tumboni kikaja, tunaita regurgitation, kucheua. Unaweza ukawa umecheua hata usiku, unaweza ukawa umecheua ukashangaa chakula kimekuja mpaka kwenye pua ya. Au ukikohoa sana. Mfano labda umekohoa ile kikohoa sana, ile uwezo wa kile kimeo kuziba kule nyuma kwenye njia ya puani unakuwa mdogo na Unaweza njia rahisi ya kuonyesha hiyo dysfunction kwamba kazi ya kimeo imeathiriwa ni kama mtu anakohoa sana. Mara nyingi watu wanaokohoa sana wanaweza wakaripoti kwamba sometimes maji yanaweza kuwa yanatoka au sometimes hata mpaka chakula akiwa na meza kinatokea. Hilo tatizo tunaliita velopharyngeal insufficiency. Kwamba ule uwezo wa kile kimeo kuziba wakati una meza ili chakula kisije puani unakuwa haupo. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu tunaweza tukavifanya kumsaidia huyo mgonjwa, lakini huyo mgonjwa pia sio tu ata present na tatizo la maji au chakula kurudi puani wakati ana meza, lakini anaweza pia aka present na kuongelea puani. Kuna watu unajua wanaongelea puani, anaongelea puani, tunaita hypernasal speech. Sawa. Anaongea sauti lakini unasema mbona unaongelea pua au mbona kama unabana pua, yeah? Inawezekana tatizo ni hiyo velopharyngeal insufficiency. Kwa hiyo tunampima na tunaweza kumsaidia. Sawa. Kwa hiyo madhara ya kukata kimeo, sawa, mojawapo ni hiyo, inaweza ikasababisha ule uwezo wa kile kimeo kuziba pua wakati una meza ukawa haupo, ukawa unapata tatizo la velopharyngeal insufficiency. Kwa nimetaja yale madhara kwamba mgonjwa anaweza akaja ametoka damu sana, wengine wanaweza akatoka damu mpaka akafa, sawa. Mwingine anaweza akaja na infection local, kwa maana pale pale kwenye kile sehemu ya kidonda pametengeneza kovu. Mwingine akaja, of course, kama damu imepungua sana, anaweza akaja hata na hali fulani tunaita shock, au moyo unaweza ukashindwa kufanya kazi, tunaita heart failure. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho labda tu kwa conclude ni kwamba kukata kimeo mara nyingi katika cases zote ambazo tunakutana nazo, asilimia kubwa ya cases ambazo zinawapelekea watu kukatwa vimeo huko mtaani huwa hazitibu hilo tatizo huyo mtu alilonalo. Unakuta mgonjwa amekatwa kimeo, lakini ile dalili ile iliyomfanya aende kwa mkata kimeo bado inakuwepo. Kwa ina maana tatizo inakuwa bado halijajulikana ni kitu gani, lakini sisi hospitali tunajua kwa nini mtu anakuwa na hizo dalili. Kuna baadhi ya traditions wanatoboa kimeo, wanaweka hereni pale au wanaweka bangili kwenye kimeo. Kabisa kabisa ipo. Kuna watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo hao sasa ambao wanakuwa wanatoboa kimeo, nafikiri unajua kuna watu wanatoboa mpaka hata kitovu, Na anaweka labda kitu fulani, anaweka ring labda whatever kwenye kwa masuala ya urembo. Mara nyingi wagonjwa ambao wanatoboa ni very rare actually, ni rare piercing practice. Ni piercing practice ambayo ni very rare, haipo mara nyingi, iko kwenye baadhi ya maeneo. Hao wagonjwa ambao au watu ambao wanafanyiwa hizo piercing za uvula huwa wanapata kitu tunaita gag reflex. Gag reflex ni wanakuwa kila saa wanajihisi kama anataka kutapika. Sawa, eh? Kimeo ukikigusa, yani ukiwa unapiga mswaki ukigusa kimeo lazima utake kutapika. Inaleta gag reflex mbaya sana. Sasa pata picha kama mtu atakuwa amefanya piercing kwenye kimeo, muda wote atakuwa ni mtu ambaye kama anataka kutapika. Unanielewa vizuri? Kwa anapata problem ya unaita emetic effect, hiyo disadvantage ya hiyo piercing. Watu wengi ambao wanakata vimeo wanafikiri kwamba ni kwa sababu ni kirefu. Nimesema kuna variations. Unaweza kukuta wengine wana vimeo virefu, wengine vifupi, sawa. Dalili ambayo iko ya hospitali, yani ile ya kitaalam kabisa ambayo sisi tunaiona ni ya msingi ya kukata kimeo, ni kama unataka kutibu ugonjwa wa kukoroma. Sawa, ile ambayo nimekuambia ni operation ambayo sio maarufu sana kwa sababu unaweza ukakata, sio tu actually ukati tu kimeo, unakata na sehemu nyingine ya koo. Hiyo procedure inaitwa uvulopalatopharyngoplasty. Kwa hiyo ni kama plastic surgery ya kujaribu kupunguza kile kimeo, sawa? Kwa sababu pia mtu anayekoroma kile kimeo kina, ukiwa una hema, hewa inaingia ndani na kutoka, kinacheza. Kwa hiyo kinaleta vibration, kinaleta kama mtetemo ambao ndo unaweza ukazidisha ukoromaji. Kwa hiyo ukikata ule mtetemo unapungua. Hiyo ndio indication pekee ambayo tunaweza sisi tukaikubali. Sawa, unaelewa vizuri. Lakini nyingine zote huwa mara nyingi hazitibu ile tatizo. Kwa hiyo ni uvulectomy sisi hospitali tunaikemea kabisa, unless kuna hiyo indication. Kwa mfano kama nimekwambia unataka kutibu kukoroma.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Kila kiungo katika mwili wako kina thamani kubwa sana, hivyo unatakiwa kukitunza na kukithamini. Kufikia hapo, kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada. Ni matumaini yangu kama umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ya kimeo Na wewe utakwenda kuwa mwalimu wa mtu mwingine. Ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafoza Prosper, na kuendelea vipindi mbalimbali vinavyoendelea Azam TV, burudani kwa wote.
Kunywa juisi ya carrot na utapata faida zifuatazo. Carrot ina carotene ambayo hukupa wingi wa vitamin A, B na E. Kwa sababu ya wingi wa madini, juisi ya carrot inasaidia kufanya afya ya macho katika kuona kuwa vizuri, uimara wa mifupa, meno na kucha. Pia ngozi nyororo yenye afya, bila kusahau nywele. Juisi ya karoti inasaidia kupunguza uwezekano wa kupata kansa ya ngozi na matiti. Ukosefu wa vitamin A husababisha ngozi kukauka, kucha na nywele kuwa dhaifu sana, lakini juisi ya karoti ina wingi wa vitamini hivyo, na juisi hii ndiyo mpango mzima. Kwa sababu ya wingi huo wa vitamini A, husaidia ini kufanya kazi yake ipasavyo, na inasemekana kuwa ili ipatikane vitamini A ya kutosha, kunywa juisi hii kila siku na sio ukijisikia. Madini kibao yanapatikana kwenye carrot: calcium, potassium, copper, iron, magnesium, manganese na phosphorus. Kwa mama anayenyonyesha, karoti inamsaidia kupata maziwa yenye afya kwa mtoto. Kunywa juisi ya carrot kwa afya yako.